Na kimsingi katika eneo hili ambalo sasa tupo, eneo la Njambe, tunaondoka katika bandari ya Njambe, sasa tunafika katika eneo ambalo ni la Ntembo. Na lengo kubwa leo ni kuonyesha bustani ya mawe ya Kihagara. Kihagara ni jina la kata na Kihagara linatokana na neno Kihaga. Kihaga ina maana ni eneo zuri la ardhi. Lakini bustani hii imeambatana na vivutio vingine, kwamba kuna sehemu kuna mawe yamejipanga kama bafu ambayo yanaungana na ziwa. Kwa hiyo wakazi wa eneo hili hata wageni wanapenda kwenda kuogelea maeneo hayo kwa sababu ni maeneo ya asili, lakini kunakuwa na sehemu ya bafu ambayo ni nzuri kabisa. Na sehemu hiyo ya bafu iko eneo hilo hapa la Ntembo, pale unapoona kuna jiwe refu lile, kwa nyuma yake pale unapata sehemu ya kuoga kwa utulivu kabisa, na hasa kwa mabwana harusi na bibi harusi ni sehemu nzuri pia ya kuja kutembea. Na sasa tunakaribia katika eneo ambalo linaitwa Matoke. Eneo la Matoke ndio kama unavyoliona mbele yetu hapo. Ukiacha haya mawe yaliyopo, kuna pango kubwa sana. Kama unavyomuona sasa yule kijana yule pale tayari ameshapumzika kwenye hiyo bustani, naona alikuja kutalii kidogo leo hapo. Kimsingi ni kwamba ni eneo zuri sana la kupumzika, ni eneo zuri la kufanyia mazoezi, ni eneo zuri ambalo unapata picha za aina mbalimbali. Kwanza serikali imewezesha. Kwa siku za nyuma kulikuwa na shida hata namna ya kuvitangaza vivutio hivi, kwa sababu namna ya kuvifikia ilikuwa ni changamoto. Lakini kwa sasa serikali imeshafungua fursa hizi kwa kuweka miundombinu mizuri sahihi kama ambavyo imeshuhudia kutoka Mbinga mpaka Mbamba Bay, mkeka mtupu, lakini hata hizo barabara za changarawe zinapitika wakati wote na kufanya safari ya anayekwenda kutembelea maeneo mbalimbali ajisikie mwenye furaha na bila uchovu. Lakini hivi vivutio tunavyokwenda kuonyesha leo ni sehemu ndogo sana ya vivutio vilivyoko katika wilaya ya Nyasa. Ukitoka hapo pia ukienda maeneo ya Liuli kuna jiwe la Pomoni ambalo nalo lina mambo mengi ya vivutio pale. Ukitoka hapo Pomonda kuna maeneo ya Lungu. Pale ukiacha vivutio vingine kuna kisiwa kizuri kikubwa cha Lungo ambacho zamani kilitumika pia kuwahifadhi watu wenye ukoma. Kwa hiyo kinaleta pia historia ya maendeleo ya tiba kwa watu wenye ukoma. Ukishatoka hapo kuna hoteli za aina mbalimbali ziko katika mwambao karibu wote sasa hivi wa Ziwa Nyasa. Sisi wilaya ya Nyasa ndio tunaiona vizuri na ndio inatukinga, imetuwekea kama fence. Kwa hiyo ni kwamba ziwa letu na milima ya Livingstone imefanya pia kuwa na kivutio kikubwa sana.